Na kuongeza na kutoa namba sehemu za asili ambayo haifanani. Asili ambayo hapa tuseme kuna moja moja juu ya mbili ongeza mbili juu ya tatu. Tutafanya nini? Ile kitu inahitajika ukiongeza au ukitoa namba sehemu, unahitajika kuwa na asili inayofanana. Lakini kama haifanani utafanya nini? Utatumia inajulikana kama, wacha nipe dakika kidogo, wacha nifungue kitabu, kigao kikubwa cha shirika. Utatumia njia ya kigao kikubwa cha shirika. Inaitwa kigao kikubwa cha shirika. Kwa Kiswahili inajulikana kama hiyo. Kwa Kiingereza inajulikana kama LCM. E na E. Andika 2, 3. Hapa kuna 2. Hapa kuna nini inafuatilia? 4, 6. Hapa kuna 3, 6. Tumeshafikia kwa kigao kikubwa. Ndio hii. Hapa basi utaandika 6 ongeza 6. Sasa hapa kitu cha pili cha kufanya ni kufanyisha hii ilingane na hii. Hapa tuseme kuna 1 juu ya 2. Itakuwa ni nini hiyo ili hii imefanyika nini ili ifikie 6? Imezidishwa na 3. Kwa hivyo hapa juu pia utazidisha na 3 iwe 3 juu ya 6. Hapa 3 juu ya 6. Na hapa imefanyika nini? Imefanyika nini ili ifikie 6? Imezidishwa na 2. Zidisha na 2 ili iwe 4 juu ya 6. 4 juu ya 6. Aya, ukiongeza zote pamoja itakuwa ni 7 juu ya 6. Aya, hii imepitisha hiyo. Kwa hivyo hii utagawa 1 6, toa ibaki 1. Utaandika 6 1 juu ya 6. Hapana, itakuwa ni 1 1 6 1 1 juu ya 6. 1 na 1 juu ya 6. Hizi zote ni sawa. Kwa sababu nimeandika swali hivyo ni sawa. Hapa swali la pili. 8 juu ya 9 ongeza 5 juu ya 6. Utaandika 6 9. Unaweza tumia manjia mbili. Unaweza andika 6 9, uandike 2 3, ni 2 3. Na hapa 3 3. Utumie, uangalie, uandike 6 9, uandike 2 3, alafu 3 3 hii moja chini ya hii, alafu 3 uzidishe 3 zidisha 3 zidisha 3. Au unaweza andika vigawe vya hizi mbili. Kuna njia mbili ya kutafuta kigao kikubwa cha shirika. Kigao kikubwa cha shirika. Kigao kikubwa cha shirika. Hapa ni 6. Gani inafuatilia? Gani inafuatilia ni 12. Gani inafuatilia? Hapana, kuna 18. Hapa ni 9, 18. Kwa hivyo kigao kikubwa ni hii. Hapa pia hii ukizidisha hii na hii na hii utapata 18. Hapa utaandika 18 ongeza 18. Hii itafanyika nini ifikie 18? Utakuwa umezidisha na 2. Kwa hivyo hii zidisha na 2 iwe 16. Hii itafanyika nini ili ifikie 18? Utakuwa umezidisha na 3 ifikie hapa. Kwa hivyo utazidisha hii na 3. Hapa 15. Haya, hapa itakuwa ni 18 juu ya nini iko juu ya 18? Hapa ni namba asili, tunaandika namba asili kwanza. 16 ongeza 15 itakuwa 31. Hii ndio jibu. Unaweza andika kwa kama namba mchanganyiko pia.
Hizi maswali ni za mfano. Sijui kama zinafaa kutokea kama nambari ya juu ni kubwa au hazifai. Nilikuwa tu nimezitengeneza kama mfano. Unaweza iandika hapa kuna 1, 18 toa 13. Kwa hivyo itakuwa ni 1, 13 juu ya 18. Haya, swali la tatu. Kuna 3, 8 ongeza 1 juu ya 2. Haya, tumia njia ya kigao kikubwa cha shirika. Kigao kikubwa cha shirika kwa Kiingereza. Haya, kuna 2, 4, 6, 8. Kuna 8. Tushafikia. Haya, tumetumia ile njia fupi. Kwa hivyo hapo itakuwa ni 8. Hii itabaki vivi hivyo. Ni kama kuzidisha na 1 au kibakisha ikiwa hivyo. Haya, sasa hii ya pili tutafanyisha nini ifikie 8? Utakuwa umezidisha na 4. Hapa pia zidisha na 4. Itakuwa ni 4, itakuwa ni 4, 7 juu ya 8. Hii ndio jibu. Tuendelee. Hapa kuna 2 juu ya 3, 3 juu ya 4. Haya, kigao kikubwa cha shirika kwa Kiingereza itakuwa ni 3, 4. Haya, andika 3, 6, 9, 12. Itakuwa ni 4, 8, 12. Umefikia kigao kikubwa. Kwa sababu tunaandika vigawe. Kwa Kiingereza tunaandika hapa, hii ni njia ya vigawe. Kuna njia mbili ya kupata hii. Hii ni njia ya kigawe. Tuandike njia ya kigawe. Hii ni njia moja, kuna njia ingine. Hii ni njia ya kigawe, ya vigawe au kigawe, multiples in English. Multiples. Hapa hii ni njia hapa 3 1. Huwezi, kuna nambari zingine. Hii ni namba tasa. Kwa hivyo kutumia mti ya gao. Mti ya gao. Kwa Kiingereza prime factorization. Au inajulikana kama factor tree. Factor tree. Kwa Kiingereza mti ya gao. 2 2. Itakuwa ni 3 4. Hapa itakuwa ni 3. Hapa iwe 2 2. Itakuwa ni 2, 3 zidisha 2 zidisha 2. Itakuwa ni 12. Jibu hapa ni sawa. Haya, unatumia njia ya vigawe. Unafaa kutumia njia ya vigawe kama nambari ni ndogo. Lakini kama nambari ni kubwa, unatumia njia hii ingine, njia ya mti ya gao. Hapa 12 ongeza 12. Hapo utakuwa umefanyisha nini? Umezidisha na 4, umezidisha na 4. Iwe 8. Haya, hapa au utasema hivi. 12 ukigawa na 4 utapata nini? 3. 3 basi zidisha 3 itakuwa 9. Ha? Jibu iwe 17 juu ya 12. Unaweza andika kama namba mchanganyiko pia. Haya, acha sasa tuingie kwa kutoa 1 juu ya 9. Haya, hapo utafanya nini? Kitu cha kwanza ambacho naweza fanya ni naweza fanya hii iwe kwa muundo rahisi, iwe 4 juu ya 5. Haya, ikiwa ni itakuwa ni 4 juu ya 5 toa 1 juu ya 9. Tumeibadilisha. Haya, hapa sasa kuna 5 9. Haya, vigawe 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Hapa ni 9, 18, 27. Inayofuatilia ni gani? 36, 45. Lakini unaona hapa vigawe zilikuwa mingi sana, vigawe vilikuwa mingi.
Njia ingine, hii ni njia ya vigawe. Hii ni njia ya vigawe. Hii ni njia ya mti ya gao. 5 9. Hizi zote mbili ni inajulikana kama namba tasa. Hapana, hii si namba tasa, hii ni 3 3. Hii ni namba tasa. Kwa hivyo itakuwa ni 3 zidisha 3 zidisha 5. Pate 25. Hapa sasa tunafaa kufanya hizi ziwe 20, 45, si 25. Hii 5, hii gawa na 5 mara 5 utapata nini? 9. Zidisha hii 36. Hii gawa na hii utapata 5, zidisha na hii iwe 5. Itakuwa ni 31 juu ya 45 ukitoa. Hiyo ndio jibu. Hapa kuna 7 juu ya 8, toa 3 juu ya 7. Tunaweza tumia njia ya vigawe, lakini naona itakuwa ndefu. Lakini wacha tufanye. Hapa kuna hii vigawe 7, 14, 21, 28, 35, 35, 42, 44, 56. Hapa 8, 16, 24 na 4, 32, 40, 48. Unaona, ikiwa ni refu hivi, kukiwa na nambari mingi hivi kama vigawe, wa njia rahisi wa ni kutumia njia ya mti ya gao. Hapo naandika 7, 8. Hii ni namba tasa. Hakuna haja ya kuandika 7, 1. Utaandika hivyo, alafu hii 2, 4, 2, 2. Utazidisha hii, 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 hii. Hizi zote. Utazidisha 2, utaandika 2, zidisha 2, zidisha 2, zidisha 7. Pate? I gawa i, utapata 7. Zidisha na 7. Toa. Unajua, lakini nikiwa mtoto, mwalimu wangu akiandika hivyo, akisema i gawa i zidisha hapo, nilikuwa nachanganyikiwa. Ile njia ilinifanyisha nikumbuke vizuri. Nikiulizwa hii unaifanya nini ifikie hapa, unazidisha na 8 ifikie hapa. Pia hapa unazidisha na 8. Ukiandika hivyo ndo utakumbuka. Lakini njia ambayo mwalimu wangu alikuwa anatumia ilikuwa inanichanganya kidogo. Hapa ni 24 toa hii. Itakuwa ni 5 2. 25 56. Hiyo ndio jibu. Hapa kuna nusu toa 2 juu ya 5. Hapa unaweza tumia njia ya vigawe. Hapa itakuwa ni 2, 4, 6, 8, 10. Vigawe vya 2. Hapa 5 10. Uko na hii na hii. Andika juu ya 10, toa juu ya 10. Hapa utafanyisha nini ifikie 10? Au unaweza andika, unaweza sema 10 gawa 2, 10 gawa 2 itakupa 5. Hapa basi umezidisha na 5. Hapa unafaa kuzidisha na 5. Hapa inafaa kuwa umezidisha na 2, zidisha na 2. Ukizidisha hiyo na 2 itakuwa ni 4. Itakuwa ni 1 juu ya 10. Hapa 2 juu ya 3, toa 2 juu ya 9. Haya, vigawe itakuwa ni 3, 6, 9. Hapa ni 9. Tumeshapata. Mara nyingine utapata kigao kikubwa cha shirika ni nambari ambayo ni namba asili kwa moja yao. Hapa unafaa kuandika 9. 9. Haya, Hii imefanyika nini? Hii itabaki hivyo. Itabaki hivyo. Hii itafanyika nini ifikie 9? Utazidisha na 3, hapo utazidisha na 3. Itakuwa ni 6 juu ya 9 toa 2 juu ya 9. Itakuwa 6 toa 2 itakuwa ni 4. Na hiyo ndio jibu. Haya, acha leseni iishe hapo, asanteni.